Sasa naanza. Wewe urungu langu, zangu za vita, kwa wewe nitavunjavunja mataifa, na kwa wewe nitaharibu falme, na kwa wewe nitavunjavunja farasi, na kwa wewe apandaye, na kwa wewe nitamvunjavunja. Nitavunjavunja gari la vita, na yeye atakaye panda nitamvunja. Na kwa wewe nitavunjavunja na watoto, na kwa wewe nitavunjavunja kijana mwanaume na kijana mwanamke, na kwa wewe nitavunjavunja mchungaji wao. Sema Bwana Yesu, napokea mamlaka kupitia mimi, nitavunja vunja kila ishara zao, kila utawala wao, kila ngome yao, nitabomoa bomoa, nitapokea uwezo siku ya leo. Mimi ni rungu la Bwana, mimi ni nyoka ya Musa, mimi ni ile fimbo ya Musa. Bwana, nitapasua Shamu. Ongea, sema nitapasua Shamu. Ongea vizuri. Mimi ni kama Musa, nitatumia hii fimbo kufungua njia zote kwa jina la Yesu. Bwana, kupitia mimi baba yangu atainuliwa, baba yangu atainuliwa, familia yetu itainuliwa. Kupitia mimi maskini wataondoka, wenye ufukara wataondoka, wenye madeni wataondoka, wenye malipizi watafunguliwa. Bwana Yesu, kupitia mimi kila roho itang'olewa, itang'olewa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, neema yako inipe uwezo wa kutokuchoka, wa kutokukinai. Saa ya vita napokea makali ya kushinda. Ningetamani nisikie vigelegele kila mahali. Kuna utukufu unaenda kutokea. Kule nyuma sijasikia, huko mbele sijasikia, kule pembeni sijasikia. Kanisa nzima msha vigelegele kwa ajili ya Yesu. Kuna utukufu, kuna heshima. Piga kelele, sema kupitia mimi watu watapita. Kupitia mimi, mimi ni daraja na wengi kupitia. Kuanzia leo upanga utawaka kupitia wewe, nitapigwa vita zako, lakini kupitia mimi utavuka. Jamani, kama kuna mtu alikuwa kwenye sherehe, apige Bwana vigelegele vikubwa leo, kwamba Bwana ametimiza kwa kishindo, Bwana ametenda makuu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna saa ya kusikia raha, kuna saa ya kusikia raha. Kuna mtu mmoja anatakiwa asikie raha, kuna mtu mmoja anatakiwa aone kicheko, kuna mtu mmoja anatakiwa asikie raha, kuna mtu Naongea na mtu mmoja yuko Marekani akasema Waafrika walioko Marekani wanateswa sana. Akasema ila walipofika kwake serikali ya Marekani imempa mpaka ajira yule bwana na ikamwambia wewe tunakupa mpaka uraia wa taifa letu kwamba unafaa. Hebu piga makofi na vigelegele Bwana, kwa sababu kuna saa Bwana ananifurahishaga sana. Basi Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awainue, Mwenyezi Mungu awatunze. Wiki hii Jumatano, ibada ya Jumatano, tuna jambo tunalifanya siku ya Jumanne saa 10 kamili jioni. Tunaomba uje bila kukosa, itakuwa ni ibada ya kukabidhiwa kumiliki siku ya Jumanne jioni. Piga kelele, sema ni kumiliki tu, ni kutawala tu. Wangapi wanajua akifuata maagizo wanakujaga kubarikiwa? Kama unategemea hicho kitu, Jumanne saa 10, Jumanne saa 10, Jumanne saa 10, usipange kukosa.